Ferdinand Stanley Nyati ni meneja wa bandari za Ziwa Victoria. Ndugu waandishi, tunawakaribisha sana kwenye bandari zetu. Mmekuwa mabalozi wazuri sana kwenye kufikisha ujumbe kwa jamii ya Tanzania kujua ni nini serikali yao inafanya. Basi huu ni wakati mzuri sana wa kufahamu nini ambacho tunakifanya kwenye bandari za Ziwa Victoria kwa sasa. Bandari za Ziwa Victoria ziko kwenye mikoa mitano, lakini pia ziko bandari kubwa sita pamoja na bandari kavu ambayo umepata kuitembelea Isaka, lakini pia tuna bandari ndogo ndogo tisa. Kwa sasa bandari za Ziwa Victoria ziko kwenye mpango wa kuboresha miundombinu yake. Serikali imewekeza fedha takriban bilioni 60 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya bandari za Mwanza Kaskazini ambapo tumesimama kwa sasa, lakini pia bandari ya Kemondo, lakini pia na bandari za Bukoba ambazo takriban zote kwa ujumla wake bajeti yake ni takriban bilioni 60. Tunatarajia baada ya maboresho haya kutakuwa na ongezeko kubwa kwanza la vyombo ambavyo vinakuja kwenye bandari zetu, lakini pia tunatarajia mizigo kutoka nchi mbalimbali kwa sababu bandari hizi kimkakati zinahudumia sana soko la Uganda, lakini pia zinahudumia soko la Kenya, lakini pia kuna baadhi ya nchi za Afrika Mashariki zinanufaika na uwepo wa bandari hizi, Rwanda, Burundi pamoja na sehemu ya Kongo. Kwa hiyo uboreshaji ambao serikali unaofanya kwa sasa tunatarajia utachochea zaidi ukuaji wa shehena kwenye maeneo haya na jamii nzima ya Ziwa Victoria itanufaika na hichi kinachoendelea kwenye maboresho haya. Miradi hii yote mitatu ambayo kwa sasa hivi imeshaanza kutekelezwa inatarajiwa kuchukua miezi 18 toka mkandarasi ameingia site, na wakandarasi wote kama mnavyoona wako site wanaendelea na shughuli za ujenzi. Kwa hiyo tunatarajia baada ya miezi 18 toka wameingia site basi tutapata matokeo makubwa, kwa maana miundombinu yote ambayo tunaitarajia lakini ambayo serikali imewekeza fedha kwa ajili ya kuijenga itakuwa iko tayari kwa ajili ya matumizi.
Kwa hiyo waandishi wa habari wakishirikishwa na hizi taasisi mbalimbali itakuwa ndio njia muhimu ambayo itasaidia shughuli kama hizi kueleweka katika jamii.
Tumejifunza mengi, hususan shughuli mbalimbali za bandari zinazofanywa, lakini pia kuweza kutambua nchi ambazo zinahudumiwa na bandari hii hapa. Mwanzo tulikuwa tunasikia tu shughuli za bandari, tunajua kwamba bandari ni kusafirisha mizigo na vitu vingine kama hivyo, lakini kwa siku ya leo tumejifunza vitu kama hivyo. Lakini pia kubwa zaidi, nafikiri jukumu letu sisi waandishi wa habari ni kwenda kuelimisha jamii, hasa Watanzania wenzetu, kuhusiana na masuala mazima ya bandari, shughuli zinazofanywa na bandari pasipo kuipotosha. Lakini pia nitoe wito wangu kwa wananchi wasisikilize maneno kutoka kwa watu ambao ni wa kawaida, wafuatilie vyombo mbalimbali vya habari, kwa sababu hapo ndo kuna uhakika wa kupata taarifa kamili pamoja na kupata elimu kuhusu bandari zetu za Tanzania.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.